Fahyvanny ameweza kuwashtua mashabiki wengi sana kuhusiana na ile posti yake ambayo aliweka kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha kwamba ni mwanamke fulani ambaye hana nuru, amepoteza mvuto, hana muonekano ule kama alivyokuwa nao zamani, jambo ambalo mashabiki wengi wameweza kumnanga na kumwambia vipi, kulikoni, mapenzi yanakutesa ama kuna kitu ambacho kinaendelea katikati yako? Bwana, mimi nikwambie tu kitu kimoja kwamba bibi huyu aliweza kuposti picha yake, kiklipu chake Instagram akiwa anatangaza baadhi ya bidhaa zake, lakini binti huyu amekuwa amekosa nuru kabisa, wala mvuto hana kabisa, na hata uso wake hauna nuru hata kidogo. Sasa mambo yamekuwa mengi, kila mtu anaongea la kwake kusema kwamba binti huyu sasa hivi hayuko tena na Rayvanny. Wengi wameweza kusema kwamba mapenzi yanamtesa, wengi wameweza kusema kwamba ameweza kutoa mimba, wengi wameweza kusema kwamba huyu binti sasa hivi hana pesa, amefulia. Maneno yamekuwa mengi sana. Kuna wengi ambao wanasema kwamba binti huyu alikuwa amefungua duka, amefungua biashara yake baada ya yeye kutokuweza kutokulipa kodi. Mwenye fremu ikabidi aweze kumfungia. Na kuna wengi ambao waliweza kusema huyu binti alikuwa mjamzito, sasa hivi mimba hatuwezi kuiona, huenda ndio sababu ya yeye kuweza kuchunda kama hivi. Lakini pia wengi wameweza kusema kwamba huyu binti ameweza kuachwa na bwana mkubwa ambaye ni Rayvanny. Kwa upande wangu hicho kitu ninaweza nikaki appreciate kwa sababu tuliona Rayvanny akiwa anavuma sana ikisemekana kwamba yupo na mahusiano na mwanamke mwingineyo ambaye ni mwanamke wa Kiarabu na ameweza kutoka nyumbani kwake, it means hakai tena nyumbani nyumba moja na bibi huyu Fahyvanny, ameweza kuhamia kwa bwana huyu, kwa binti huyo ambaye yeye hajulikani. Bwana, mambo yamekuwa mengi sana. Rayvanny pia kwa upande wake aliweza kufunguka kuhusiana na hii issue ambayo ya binti huyu kuweza kuonekana akiwa amefubana, amechunda. Akaulizwa, vipi bwana mkubwa, matunzo yamekushinda nini? Mbona tunamuona mama ameweza kufulia sana? Rayvanny alichokijibu ni kwamba maisha yanabadilika, lakini mpeni muda, kila kitu kitakuwa sawa. Sasa baada hii kauli ya bwana mkubwa ambaye ni Rayvanny kuweza kufunguka, wengi wameweza kusema kwamba sasa hivi tena mahusiano hakuna. Kweli ya kumwambia kwamba maisha yanabadilika, ila itafika muda atakuwa sawa, hichi kitu hakiko sawa kabisa. Kuna kitu ambacho Rayvanny anaweza kukificha kwa huyu binti. Bwana, tukumbuke binti huyu ameweza kupitia machangamoto nyingi sana kutoka kwa Rayvanny. Mara ametoka kimapenzi na Paula, mara ametoka kimapenzi na mwanamke mwingine, mara leo huyu, mara huyu, na tukaona binti huyu ambaye ni Fahyvanny ameweza kumvumilia kwa kiasi chake kutokana ameshaweza kuzaa, hivyo inamlazimu tu aweze kuvumilia changamoto zote ambazo anazopitia kwa bwana mkubwa ambaye ni Rayvanny. Lakini pia tukumbuke Rayvanny inasemekana kwamba ni mwanamume ambaye mchoyo na mkatili. Ukimwomba pesa hatoi kwa wakati mpaka yeye mwenyewe apende, lakini hata uwe na shida vipi hawezi kukupatia pesa, na lazimika bibi huyu ambaye ni Fahyvanny kuweza kudanganya ili aweze kujipatia pesa. Bwana, hayo ndio mambo ambayo yanaenea huko mjini Instagram kuhusiana na bibi huyu ambaye ni Fahyvanny alivyochunda sasa hivi, hana mwelekeo, hana mbele wala nyuma, amepoteza nuru. Yaani ni kwa in short ameweza kufulia. Maskini ya Mungu, binti ya watu anatia huruma sana. Bwana, nikusihi tu kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Bye bye.